Wow, binti mzuri kama malaika. Unaitwa nani?
Naitwa Saida.
Ah, Saida. Hakika uliumbwa ukaumbika mtoto. Yaani nimekuwa sioni sitazami ila kwako tu.
Acha mzaa bwana, Kisha uangalie na uachie wenyewe.
Kama angekuwa mwenyewe basi niko tayari hata kukodisha KDF ili wakulinde tu. Eh? Geti kubwa kisha yenye waya ya stima, alafu na umbwa mkali mla watu, ili mradi tu popote utakapoingia huo uko salama.
Hivi wajua gharama yake kweli? Mzigo wa mwenye mali.
Niko radhi kuwa bodaboda, Ni ukague mzigo kisha ni ubebe, ili mradi tu ufike salama.
Mi sidhani kama utaweza. Manake inahitaji mtu ambaye hana wivu.
Ah, wivu ni maisha tu, na kama utakubali kunipa nafasi moyoni mwako, basi sina budi kukubeba rohoni mwangu. Basi naomba unipe siku, muda na wapi tutapatana, angalau tushinde pamoja tukila na kunywa.
Pengine wikendi.
Okay, wapi na saa ngapi?
Popote pale, chaguo lako. Lakini uzingatie iwe mida ya jua la mtikati.
Sawa basi, naomba unipe namba yako.
Sina simu.
Ah, mtoto mzuri kama wewe utakosa vipi simu?
Nasoma bado, mimi ni mwanafunzi.
Okay. Sasa labda hauna mtu ambaye unamjua tukatumia simu yake angalau kwa mawasiliano?
Labda nichukue namba yako kisha nikipata naweza kupigia.
Haswa, kumbe we mjanja kweli. Sasa shika namba yangu, utanitafuta.
Sawa.
Sawa binti.
Daktari.
Naam.
Wako wapi hawa?
Kina nani?
Hivi huwajui?
Sija kuelewa mzee.
Daktari, wacha kumchanganya. Mimi ni ndugu yake marehemu Shindo.
Oh, pole. Shindo hajafa, yu hai.
Hajafa?
Ndiyo.
What? Hivi una akili timamu kweli wewe?
Ndiyo, Shindo hajafa, yu hai.
What?
Kwani Lule alikosea nini mpaka akamatwe? Alafu mbona inspekta ile siku alikuwa mkali vile?
Yes. Wapi? Aha. Sawa, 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 natuma watu sahi. Natuma watu sahi. Sawa. Okay. Sergeant Paul.
Naam mkuu.
Yuko wapi Lule?
Kusema kweli sikumuona. Nilienda hadi machimboni huko na kumuulizia ulizia, lakini wakanambia ametoka na angerudi baadaye. Hata hivyo nilimsubiri sana lakini hakurudi.
Na je, uliulizia alikuwa ameenda wapi?
Ndiyo, niliulizia lakini wakanambia kuna mwanadada fulani alikuja pale kumchukua akiwa na gari, na wanavyosema huenda akawa yule mwanadada ni mpenzi wake.
Shit. Okay. I see.
Na kwani mkuu, Lule alikosea nini mpaka anastahili kukamatwa?
Acha ushenzi Sergeant Paul. Swali kama hilo si la kuuliza. Fuata amri ninayokuambia mimi. Sawa?
Sawa mkuu.
Na kuanzia leo maswala kama hayo waachie wahusika. Sawa?
Sawa mkuu.
Sisi ni wajibu wetu kufanya kazi kulingana na katiba.
Samahani mkuu kama nimekosea.
Nasema maswala kama hayo Unafaa kumwachia hakimu, yeye ndiyo mwamuzi wa kesi zote. Sisi kazi zetu ni kushika wanaovunja sheria na kuwashtaki. Hebu twende kantini tukapate chakula.
Sawa mkuu.
Hivi ni Mungu yupi huyu amwombaye? Kiasi cha kuwa nimeshindwa kumdondosha. Da! Hapana. Huyu anaonekana ni mchawi mkubwa. Mpaka mimi mwenyewe nimegonga mwamba. Hapana. Mimi nitafanya juu chini ili nikaweze kumwangamiza, ili mradi tu niweze kurithi mali aliyonayo.
Bwana Tule.
Ah, Bwana Sila.
Yeah.
Karibu bwana.
Na mbona unakaa uko na mawazo? Kuna nini?
Wewe niache hivyo tu.
Hapana. Siwezi kuacha hivyo kwa sababu sasa kuna majuma mawili yamepita. Nimekuwa nikipita kwa ofisini na sikuoni. Shida ni gani?